Yesu Kristo asifiwe. Ndugu wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la nguvu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema ambaye ametupa nafasi tena na fursa ya kuiona siku nyingine ambayo yeye mwenyewe ameifanya, na tunataka tuweze kuona kile ambacho Mungu wetu ametuandalia kwa siku ya leo kwa ajili ya kutuongoza kwa siku nzima, na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 124 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 unaosema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jambo ambalo nataka kulisema katika asubuhi hii ya leo ni kwamba Bwana amewaondoa adui mbele yako. Bwana amewaondoa adui mbele yako, na hivyo Bwana amekushindia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Maandiko yanasema hatuokoki kwa sababu tuna nguvu, hatuokoki kwa sababu tunamzidi adui chochote. Tunaokoka kwa sababu Bwana yu upande wetu. Tunaokoka kwa sababu Bwana anatupigania. Tunashinda vita si kwa sababu tuna uwezo wa kushinda vita kwa akili zetu. Tunashinda vita kwa sababu Bwana yuko upande wetu na Bwana yuko pamoja nasi. Tunapigana na kushinda kwa sababu Bwana anapigana kwa ajili yetu na anapigana upande wetu, na hata kumfahamisha adui kwamba Bwana yuko upande wetu. Nakumbuka wakati watu wa Misri walipokuwa wakiwafuatilia watu wa Israeli katika bahari ya Shamu, walifika mahali wakagundua kwamba Bwana anapigana kinyume chao na anawapigania Israeli. Jambo hilo walilikiri wa Misri wenyewe wakiwa katika bahari ya Shamu, wanaona magari yao yanazidi kuondolewa magurudumu, wanaona katikati yao na wana wa Israeli Mungu ameweka nguzo ya moto unaowatenganisha, moto ukawamulikia wana wa Israeli upande wao, na moto na nguzo hiyo hiyo ikatia giza upande wa pili ambapo ulikuwa unaelekea upande wa Wamisri. Kwa Wamisri wakawa wanaona giza, wakati huo huo Waisraeli wanaona nuru. Lakini wakati wanaona nuru, wanaona giza watu wa Misri, bado haikutosha, magurudumu ya magari yao yakawa yanazidi kuchomoka. Wakafika mahali wakasema, sasa tumejua kwamba Bwana anapigana upande wa wana wa Israeli na anapigana kinyume chetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anakupigania. Jambo gani nataka kulisema hapo? Nataka kusema kama uko katika vita yoyote unayoiona, wala huna sababu ya kuogopa. Jambo moja, jua kwamba Mungu yuko upande wako. Kama Mungu hayuko upande wako, una sababu za kuogopa. Na sababu zinazoweza kufanya Mungu asiwe upande wako ni kuacha kumtumaini, ni kuacha kumpa nafasi yeye ndiye apigane, ni kuanza kufanya mambo ambayo yanaonyesha wewe ndiye unajipigania zaidi kuliko yeye anavyokupigania. Jambo hilo litafanya Mungu asiwe upande wako. Jambo ambalo laweza kumfanya Mungu asiwe upande wako ni kuishi maisha yanayotenda mambo si mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kafanya au asiwe upande wako kwa sababu ya wewe kumkasirisha, kwa sababu ya maovu unayoyafanya. Lakini kama ni mtu ambaye matumaini yako umeyaweka kwa Bwana na unamtumikia katika moyo wote, unampenda na unamwishia na mapenzi yake ndio unayoyaishi, haiwezi kukosekana kwamba Mungu akawa upande wako. Mwandishi wa Zaburi au wakati huo akiwa naimba Zaburi, wakati Anazungumza habari ya vita ambayo imekwisha sasa, vita ambayo haipo na haiendelei. Ni kama anatoa ushuhuda kwa njia ya wimbo. Anasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Kuna wakati walitukasirikia watu, kuna wakati walitushambulia, walikuwa tayari kutumeza nafsi zetu tukiwa bado tuko hai. Walikuwa tayari kupita juu yetu kama maji yanayogharikisha. Walikuwa tayari kutuangamiza. Wangepita juu ya nafsi zetu kama maji yanayofurika. Lakini ahimidiwe Bwana Mungu, hawezi akatuacha tukawa mawindo kwa meno yao. Hilo ni jambo kubwa waliongea. Mungu wetu hawezi akatuacha tukawa mawindo ya meno yao. Hawezi kabisa kutuacha tukawa mawindo kwa meno yao. Hilo naomba ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa Morning Light, naomba ukapate kujivunia kwamba una Mungu kwa namna yote ile. Haijalishi unaona uko katika shida, katika vita ya namna gani na hatari ya namna gani. Jua jambo moja, una aina ya Mungu ambaye hawezi kabisa kukuacha wewe uwe mawindo. Hawezi akaruhusu wewe ukawa mawindo ya adui, meno ya adui yakakutafuna kwa sababu umekuwa mawindo. Jambo hilo haliwezekani, haliwezi kutokea. Huyu mwandishi wa hii Zaburi anasema kama sio Bwana alikuwa pamoja nasi, kama Mungu asingekuwa yuko pamoja na sisi. Kwa jambo kubwa, hakikisha Mungu yuko pamoja nawe. Usiishi maisha ambayo Mungu hayuko pamoja nawe. Usiishi maisha yanayofanya mambo yanayopelekea Mungu kukuacha. Hayo ndiyo uyaepuke, hayo ndiyo uyazingatie, lakini vinginevyo usiogope vita, usiogope vita. Kama kuna vita utaogopa, ni vita itakayopelekea Mungu kukuacha. Hiyo ni vita kuliko vita. Mungu kukuacha ndiyo vita, lakini shetani ameinuka, sijui watu wameinuka, sijui watu wamekusudia nini, sijui watu wamepanga nini, watu wanafanya nini. Hiyo wala si vita. Vita ni Mungu kukuacha, hiyo ndiyo vita. Tunza hilo, zingatia hilo kwamba kama utakutana na vita ngumu, ni vita ya kuachwa na Mungu, vita ya Mungu kutokuwa pamoja nawe, vita ya Mungu kukuacha ndiyo vita. Mungu akikuacha, hata walio wadhaifu kabisa watakupiga, wasio na nguvu unaowazidi watakuangamiza. Mungu asipokuwa pamoja nawe. Sikiliza, wana wa Israeli walikuwa na mtu amefanya kosa, anaitwa Akani. Amechukua vitu Mungu amesema watu wasivichukue. Vilikuwa vinaitwa wakfu, nyara ambazo ni wakfu kwa Bwana, ambazo nyara hizo zilikuwa ni za mji wa Yeriko. Mungu alisema mji wa Yeriko nyara zake zote mtu asichukue, hizo zote ziwekwe kwenye hazina ya Mungu kwa sababu ni wakfu kwa Bwana. Mtu mmoja anaitwa Akani akatamani vitu vidogodogo tu, si vikubwa, vihela kidogo tu, kikoti fulani hivi cha kibabeli, vitu vidogo akachukua, akaenda akaficha kwake. Wakawa na kwenda kupigana mji mdogo zaidi kuliko Yeriko unaitwa Ai. Wakiwa na kwenda kupigana Ai, watu wakasema kale ka mji ni kadogo, watu wake ni wachache, maskari wake si wengi, kale tunaenda tu kupiga kwa urahisi. Wala wakamwambia Yoshua, wala hatuhitaji twende wengi, wengine tu waache, usiwasumbue, twende tu wachache tukakapige kale. Kumbe Bwana hayuko pamoja nao, wamekula, wamechukua vitu vilivyo wakfu kwa Bwana. Mara kadhaa nimekuwa nikifundisha watu, epuka Kula zaka nyumbani kwako. Zaka zinaitwa wakfu. Nimekuwa nikisema epuka kula vitu ambavyo ni malimbuko kwa Bwana, matunda ya kwanza kazi yako, hivyo ni wakfu. Epuka kula vitu vile, vinakufanya Mungu asiwe upande wako. Nimekuwa nikisema epuka kula kitu ulikuwa umekusudia kukitoa sadaka. Kama moyoni mwako umeshasema kitu hiki nitakipeleka kukitoa sadaka, ikiwa ni fedha au kitu kingine. Nimekuwa nikifundisha watu hicho kitu, kama fursa ya kutoa haikujitokeza, haimaanishi Mungu amesahau kwamba umesema utakitoa sadaka. Fanya kile uwezavyo ukitoe sadaka, hata kama umechelewa ibada ukakuta ibada wameshatoa, hakikisha umetoa sadaka, usirudi nayo nyumbani, kwa sababu hiyo ni wakfu tayari. Tangu uliposema hii nitaitoa sadaka, tayari ni wakfu kwa Bwana. Usitumie hiyo, ni wakfu. Bwana anakuacha. Kila ulichosema ni wakfu kwa Bwana, Bwana anakuacha. Watumishi wa Mungu wale walioitwa na Mungu ni wakfu kwa Bwana. Epuka kuwatenda neno lolote baya watu walioitwa na Mungu makusudi ya kumtumikia, wakatengwa ili wamtumikie kwa wito. Hao ni wakfu kwa Bwana. Watu wale usitende neno lolote wala usifanye lolote ovu dhidi yao. Hao ni wakfu kwa Bwana. Mungu anakuacha. Kwa vitu vyote ambavyo ni wakfu, kwa mifano michache niliyosema na vingine vingine ambavyo sijasema, vitu vyoweka nadhiri, mambo kama yale yote vinaitwa wakfu kwa Bwana. Usithubutu. Vitu vilivyo wakfu vinafanya Mungu akuache. Kwa Mungu akawaacha Israeli wakapigana peke yao, walipigwa na watu wasinge wapiga, walishindwa na watu wasinge washinda. Jiepushe usije ukashindwa na watu wasinge kushinda, usije ukashindwa na mambo yasinge kushinda, kwa sababu Mungu amekuacha. Mungu akutuongoze kwa neno hili asubuhi ya leo, na neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa pamoja nasi, na kwa kuwa uko pamoja nasi hatutaogopa adui, hatutaogopa hofu ya mauti, wala hofu ya vita, wala hofu ya chochote kile, maana uko pamoja nasi. Baba, asante kwa kukubali kuwa pamoja nasi, nami naomba kila mmoja ukawe pamoja naye ambaye neno hili amelisikia, na kama alikuwa nje ya mapenzi yako Baba, kwa neema yako msaidie kujua mambo apasayo kuyafanya, ili akurudishe tena karibu naye, uwe pamoja naye, ili kila mmoja ashinde vita. Tunahitaji neema yako, hatuwezi bila wewe, tusaidie. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.